Kwani dadi, ni dawa gani ambayo umempa mama? Tangu jana amezimia mpaka sasa hivi hajazinduka. Alafu nimekwambia tumpeleke hospitalini unagoma.
Waidoni, nimekuambia acha ubishi. Hospitali ya watu waweza kumsaidia huyo. Ila mimi najua nini cha kufanya ili mamako awe sawa.
Tangu jana unasema hivyo hivyo tu. Lakini ukiangalia umekaa tu na hufanyi chochote kile. Siwezi kumwacha mama yangu akiwa katika hali kama hii. Ni lazima nimnyanyue nimpeleke hospitalini kama wewe umeshindwa kufanya hivyo.
Baba, kaka yupo sahihi. Hatuwezi kuendelea kukaa tu bila kutafuta utatuzi wa kumsaidia mama.
Mimi najua mtu gani anaweza kumsaidia. Kwa hiyo nyewe mwangalieni. Mimi natoka mara moja. Kueni makini, narudi sasa hivi.
Kwani umepatwa na nini mamangu? Hebu amka. Mama. Mama. Amka mama. Mama.
Pete, nakuomba umlete Radi popote alipo. Radi, unaweza kumsaidia shangazi yangu? Maana najisikia vibaya sana nikimwona kwenye hali ile.
Kasuku, unataka kumsaidia shangazi yako? Ufikiria la kufanyia. Jana tu nataka kukuua, ndio maana nikampa adhabu ya kwa vile.
Lakini kama akifa, kaka Wedoni atakuwa yatima kama mimi, na yeye anampenda sana shangazi. Ataumia kama shangazi akifa.
Kasuku, muda mwingine unapaswa ujiangalie wewe mwenyewe. Haupaswi kufanya kitu kwa kumfurahisha kila mmoja. Shangazi yako akipona, ataendelea kukutesa kama siku zote.
Akinitesa mimi nitavumilia, lakini kaka Wedoni asiwe yatima.
Mimi siwezi kumsaidia shangazi yako, ila hiyo pete ndio inaweza kumsaidia, maana nguvu zangu zote zipo humo.
Asante sana Radi, inabidi nimsaidie shangazi ili kaka Wedoni asiwe yatima kama mimi.